Hello, karibuni katika mfumo wetu wa Smart Finance na leo tutaenda kuangalia jinsi ya kufanya marejesho. Kwa hiyo tutakuja hapa moja kwa moja kwenye upande wa loans, tutakliki hapo, tutaingia ndani, then tutakuja kwenye hichi kipengele kilichoandikwa View Loans. Baada ya hapo itafunguka hivi, na hapa tunaweza tukafanya mambo mbalimbali. Kuna change loan, kuna date, kuna delete, kuna add repayment, kuna other receipts, kuna more info. Kwa hiyo hapa vyote tunaweza kuvifanya. Sasa tutakuja hapa tutaangalia, huyu ni Grace Sauli, name ni Grace Sauli, principal ni 250,000, due amount ni 275,000, paid 00, balance ni 275,000 na installment repay ni 275,000 per month. So upande wetu huu hapa wa kulia kuna hizi linki tofauti tofauti. Kwa hizi linki ndio ambazo tunaweza tukafanyia repayment na vitu vingine. Kama example kuchange loan unaweza ukachange hapa, kuna kudelete, kuna add repayment, kuna other receipt, kuna more info, kuna comment, kuna journal, kuna saving. Vyote hivi utavipata hapa. Kwa hiyo tutaingia kwenye hii link yetu ya add repayment. Itafunguka kama hivi, then baada ya hapo tutaangalia product ni Chapchap, repair ni huyu hapa Grace, then principal balance ni hii hapo, repayment natakiwa kulipa ni hii hapa. Kila kitu hapo utaangalia data zako utajiridhisha. Then baada ya hapo kama kaleta kweli hichi kiasi unaweza ukaacha. Kwa hiyo utaangalia zote hapa, due balance ni hii ambayo ndio hii hapa inatakiwa kulipwa. Hapa date unaweza ukabadilisha pia, lakini kwa sababu ni leo leo, acha tuache tarehe 5. Utakuja kuchagua pia payment method, unaweza ukasema cash, namba yake ya simu hii hapo, then utasave. Kwa hiyo utaambiwa marejesho ya mkopo yamekamilika. Kwa hiyo na kama pia hiyo namba iliyopo hapo ya mwanachama iko active, anaweza akapokea meseji. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ambavyo unaweza ukafanya marejesho. Asante.